Inavyoonekana hivi sasa ni kama vile kuna sakata ambalo lipo na linaendelea kati ya Tume Huru ya Uchaguzi na chama cha siasa cha ACT Wazalendo cha nchini Tanzania. Ipo hivi, hivi karibuni Tume Huru ya Uchaguzi ilitoa taarifa yake kwamba Luhaga Mpina ambaye ni mgombea wa nafasi ya urais kupitia chama cha ACT Wazalendo kwamba ameondolewa, amekosa sifa ya kuwania nafasi hiyo. Baada ya andiko hilo, ACT Wazalendo nao wakaandika barua ambayo moja kwa moja imemlenga mkurugenzi wa Tume Huru ya Uchaguzi. Barua hiyo imeandikwa Agasti 27 mwaka 2025, ambayo ukiachana na upande wa anwani, barua yenyewe imeandika hivi: yahusu kupinga maelekezo ya tume kutaka mgombea ACT Wazalendo kutofika kurudisha fomu. Imeanza, naomba urejee suala tajwa hapo juu. Chama cha ACT Wazalendo kimepokea kwa mshtuko na fedheha kubwa barua yako ya tarehe 26 Agasti mwaka 2025 yenye kumbukumbu namba CBA.CEA.75 mkwaju 162 mkwaju 24 mkwaju 4, ambayo pamoja na maelekezo mengi inaelekeza kuwa mgombea wa kiti cha urais kupitia ACT Wazalendo asifike ofisi za tume kwa ajili ya uteuzi kwa kuwa tume imepokea nakala ya barua kutoka kwa msajili wa vyama vya siasa eti akitengua uteuzi wa ndugu Luhaga Mpina kuwa mgombea wa kiti cha urais kwa tiketi ya ACT Wazalendo. Ndio utata umeanzia hapa. Barua hiyo inaendelea. Maamuzi hayo sio ya kwamba ni ya aibu, bali yanaibua maswali mengi juu ya uadilifu, umakini, uweledi na uhuru wa tume ambayo imepewa dhamana ya kikatiba kuwa huru katika kusimamia katiba, sheria, kanuni na utaratibu unaoongoza usimamizi wa uchaguzi nchini. Haikuishia hapo. Katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inaweka misimamo na maelekezo katika ibara ya 74 kifungu cha 7 kwa katika utekelezaji wa majukumu yake yaliyoainishwa katika ibara ya 74 kifungu cha 6, Tume ya Uchaguzi itakuwa huru na inayojitegemea. Aidha, ibara ya 74 kifungu cha 11 inalinda tume kutolazimika kufuata amri au maagizo ya mtu yeyote au idara yoyote ya serikali au maoni ya chama chochote cha siasa. Ndugu mkurugenzi wa uchaguzi, ni aibu kwa tume kufanya maamuzi mazito ya kuagiza mgombea asirudishe fomu kwa mgombea ambaye alikwisha chukua fomu, alikwisha jaza, alishapata wadhamini wanaohitajika kisheria, alishahakikiwa fomu zake na zaidi alishapewa tarehe na muda wa kurudisha fomu, kwa kisingizio tu cha tume kupokea nakala ya barua kutoka kwa msajili. Hii ni sawa kabisa ya kupokea maagizo na amri kutoka idara ya serikali na ni kinyume cha katiba kama nilivyokwisha ainisha hapo juu. Aidha, kitendo hiki ni kushuka kwa kiwango cha chini ya mstari wa busara unaotajwa kutoka tume inaongozwa na watu wenye hadhi na majaji wa rufaa katika nchi yetu. Barua hii imemaliza. Ndugu mkurugenzi, naomba nikukumbushe tu kuwa ndugu Luhaga Mpina alipewa fomu ya uteuzi na tume yako tarehe 15 Agasti mwaka 2025 baada ya tume kupokea barua ya katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo kama ambavyo matakwa ya kifungu cha 34 cha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ya mwaka 2024 na kanuni ya 20 kifungu cha kwanza ya kanuni. Barua hiyo imeandika hivi. Kwa hiyo sasa hapa utaona kwamba msajili wa vyama vya siasa ameandika barua kwa mkurugenzi wa Tume Huru ya Uchaguzi kwamba Luhaga Mpina asiendelee na taratibu za nafasi anayogombea, na mkurugenzi wa Tume Huru ya Uchaguzi na yeye amesitisha zoezi hilo.
ACT Wazalendo wanasema vifungu vinasema haitakiwi kupokea maelekezo kutoka katika chama fulani ama idara yote ya serikali. Hii ni tume huru, inajitegemea yenyewe na ina miongozo yake mwenyewe. Kwa hiyo utata umeanzia hapo. Sasa nini ambacho kinaendelea baada ya barua hii ambayo imekwisha pelekwa au imekwisha tumwa kwa mkurugenzi wa Tume Huru ya Uchaguzi? Nini kitaendelea? Basi endelea kufuatilia East Bongo Media, utakwenda kufahamu mengi zaidi baada ya barua hii.